Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Huu ni wakati mwingine ambao of course unakuwa unasogezea vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusu ma celebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa wakiwa na majina makubwa, na hivyo chochote ambacho kinakuwa kinafanyika juu yao basi kinakuwa kinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kutrend kupata ile massive attention kweli kweli. Na hii bwana inazidi kuwafanya pia wanajikuta bwana wanazidi kutengeneza, naweza nikasema cloud mpya kila siku au new followers au watu ambao wanakuwa wanafuatilia kila siku kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanafanya, na hii ndio faida kubwa ambayo wanakuwa wanaipata, kwa sababu inafungua pia milango ya kuweza kujikuta wanapata endorsement kwenye makampuni tofauti tofauti ambayo yanakuwa na uhitaji na kutakiwa kupromotiwa bidhaa zao ambazo wanakuwa nazo na vitu kama hizo. So at the end of the day bwana, wanakuwa na make maokoto kutokana na idadi kubwa watu ambao wanakuwa fall in love kuendelea kuwafuatilia wao hawa ma celebrity. So kuna big issue ambazo zimekuwa zikihappen katika mitandao ya kijamii na kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kweli kweli, kwa sababu zimekuwa zikiwahusu hawa ma celebrity wakubwa sana ambao wanatokea hapa 255 lakini pia na nje ya 255, ambao of course wamekuwa na cloud kubwa ya watu na wengi wamekuwa wakiwa wanapenda vitu ambavyo wamekuwa wakivideliver kila siku. So leo moja kati ya issue ambayo imeweza kuhappen ni kimuhusu moja kati ya superstar ambaye amekuwa akiacha alama kubwa sana katika engo ya music, na huu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know kwamba ni moja kati ya celebrity mkubwa sana ambaye of course muziki bwana anaupindua vile ambavyo anakuwa anataka yeye, na hili tumekuwa tukiliona mara kadha wa kadha katika engo ya music. Amekuwa akifanya muziki katika level ya hali ya juu, na hivyo anajua kwamba ni aina gani ya muziki ambao anataka kuproduce, unakuwa una target soko gani na kwa wakati gani. Hilo tumekuwa tukiona mara kadha wa kadha. Tumeweza kuona ngoma nazo zi drop out. Kwa mfano ngoma ya Mapozi, hiyo ilikuwa ina dedicate soko la ndani, yani mpaka East Africa na sehemu zingine, stuff like that. Lakini ukija kwenye ngoma kama Shoe ya Komasava, hizo ni ngoma ambazo target yake ilikuwa ni soko la nje automatically, na imeweza kupay out kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumeweza kuona zimeweza kupenetrate kwa asilimia kubwa sana. Lakini nje ya hapo pia zimeweza kumpatia show nyingi sana sana. Ameweza kuperform kipande cha Barcelona, ameweza kuperform kipande cha Italy, ameweza kuperform kipande cha Paris France, na right now hivi bwana, siku ya tarehe 30 Jumatatu ataenda kuperform bwana kipande cha Amsterdam kule, nikizungumzia 30 Monday September hii hapa ataenda kuperform kipande cha Amsterdam kule. Hiyo inamaanisha kwamba mziki wake bwana umezidi kupay out kwa asilimia kubwa sana, na tumezidi kuona anazidi kukua kwa kasi zaidi, kwa sababu even tickets bwana zimeendelea kuwa ni sold out kweli kweli kipande cha Amsterdam pale na maeneo tofauti tofauti, watu wameendelea kununua ticket kwa lengo la kutaka kuendelea kulink up na kupata burudani kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mnyama mmoja ambaye ni hatari sana kwenye stage, amekuwa ni stage kila mmoja ambaye ni noma sana kweli kweli. So issue hii bwana imekuwa ikimfanya anazidi kuelevate kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kuvutia idadi kubwa watu kutaka kuwa karibu naye, especially wanawake wengi wanahitaji kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kutokana na mafanikio ambayo yuko nayo, lakini pia uwezo wake mkubwa ambao yuko nao. Hiki kitu kinazidi kumfanya pia anakuwa anapata nafasi hiyo kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So issue hii bwana imeweza kuwa inaenda viral sana kutokana na hichi ambacho kimeweza kuhappen baada ya moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu bwana aliweza kuingia in date kipindi cha zamani kidogo na akafanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao of course wamekuwa ni gift kubwa sana kwa upande wake, wameendelea kumuinspire na kuweza kumfanya pia awe baba bora zaidi kwa namna moja nyingine, na kuvaa ule uhalisia wa kuhitaji kutake care familia yake kwa kiasi kikubwa sana. Na huyu si mwingine bali ni wale watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan ambao ameweza kuwapata kwa Zari the Boss Lady. Na Diamond Platnumz amekuwa akionekana akiwa take care katika level ya hali ya juu na kuonesha uwezo wake mkubwa sana wa kuhakikisha wanaweka jicho ambalo ni extraordinary kwa hawa watoto kwa kuweza kuwapa kila kitu ambacho wanakuwa wanakihitaji kwa lengo wasiweze kuishi maisha ambayo yeye aliweza kuyaishi kipindi cha way back, ambacho kipindi hicho bwana kilikuwa ni kigumu sana, lakini ndio kipindi best zaidi ambacho kimeweza kufanya transformation ya kuweza kutoka katika sehemu moja kuelekea katika sehemu nyingine, ya kutoka kule ambako alikuwa anaishi katika mazingira magumu na kuja right now katika mazingira ambayo ni rahisi kwake.
Na anazidi kuokota maokoto mengi sana kila siku na kuishi vile ambavyo anakuwa na wish kutaka kuishi. So hivi ndivyo ambavyo amekuwa amefanya. Tumekuwa tukiona yuko na watoto wake right now kwa sababu dada zake zinasoma, yuko kipande cha South Africa pale akiendelea kupiga zake mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na show ya tarehe 30. Lakini nje hapo pia amekuwa akionekana yuko na watoto wake akilink up na kuwapeleka maeneo tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyamiliki kwa lengo pia aweze kujua baadhi ya mali ambazo amekuwa akizimiliki sometimes. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kupata attention kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu ni kama vile imechukulia hili swala katika userious ambao ni wa level ya hali ya juu kweli kweli, kutokana na jambo ambalo amezidi kuliweka wazi huyu mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari Boss Lady, ambaye of course amekuwa akionekana kwamba ni mtu ambaye ni wa drama kweli kweli, lakini ameweza kufunguka hichi kitu kwamba amekuwa bwana akipata mapenzi mazito sana kutoka kwa Diamond Platnumz, haswa kipindi hichi ambacho yuko kipande cha South Africa kule, na ameaddress haya kupitia mtandao wake wa Snapchat. Kumbuka kwamba huu ndo mtandao pekee ambao amekuwa akishare maisha yake kwa kiasi kikubwa sana na kuweka vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinamhusu katika siku nzima ambayo anakuwa ameishi hiyo siku. Basi huwa mara nyingi anafanya vitu vingi sana kwa kuweza kuvionyesha huko kwamba kuna namna ambavyo anakuwa anaishi katika usiku husika. So ameamua kuweza kufunguka namna gani ambavyo amekuwa akipata mapenzi mazito sana kutoka kwa Diamond Platnumz, especially now kipindi hichi ambacho ameweza kuingia kwenye ugomvi mzito sana na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Shakib. So it means yuko free kwenye baadhi ya time, so lazima aweze kulink up na baba watoto wake ambaye yeye anapenda kumuita kama ni baby daddy wake, na of course wanafanya vitu vingi sana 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 ambavyo of course vimeweza kumshtua pia hata Zuchu kutokana na maneno makali ambayo Zari Boss Lady amekuwa akiyazungumza. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.